Nilikuacha, move on.
Umari, wewe ni pedestrian bwana, wewe ni pedestrian.
Nikwambie Jennifer, Jennifer,
Ni pedestrian.
Ufala.
Nilikuacha, move on.
sasa King Master, King Master hata kuwa neno neno na wewe.
Hata akaunti yake haiwezi nunua mpaka gari.
Huyo why are you bitter?
Akaunti yake haiwezi buy mpaka gari.
Why are you bitter? Why are you bitter with me?
Haiwezi.
You are the one.
Hata saa hii ukipelekwa mpaka kwa nini huwezi nunua gari?
Why are you bitter?
Ma walo dhi kamaro gi niang', idhi kamaro
Why are you bitter?
That's why uko pita na kina Kolo.
gi niang' luntu mere.
Why are you bitter? Why are you bitter with me?
Ndio na wamama wanakuacha. You are so desperate.
Na si nilikuacha, ni nini unataka? What do you want?
You are mimi uliniacha, mimi ndo nilikukula block ya mkundu.
Yes. Mimi ndio nilikuacha.
Mimi ndo nilikukula block ya mkundu bwana.
Jennifer nalikuacha kwenda huko.
Umelala kwa nyumba hii mara
Onyesha akaunti yako na mimi ndo
Jennifer
ngapi wewe?
nilikula block ya mkundu.
nalikuacha. Jennifer nalikuacha.
Unakuja ni kutafuta kwa kazi yangu na kuwa na CCTV kwamba kisema kende kwa job yangu.
Ulikuwa ulikuwa una simp
Ngojeni, ngojeni, ngojeni.
Unafanya nini kwa kazi yangu mpaka siku hizi unaenda kwa kazi yangu kufanya nini wewe?
hadi unanyonga, unataka kunyonga kwa Jennifer.
Ngojeni, wait, wait.
Unanitafutianga nini kwa job?
Ma walo dhi kamaro gi
King Master
Unaenda kwa kazi yangu kufanya nini?
niang'.
funguka. Raundi hakuna usivumilie.
Unaenda kwa kazi yangu kufanya nini?
King Master funguka.
Ngojeni, wacha niweke picha na Liam.
Unaenda kwa kazi yangu kufanya nini nakuulizanga?
Wacha niweke picha yangu na Liam, sawa?
Weka picha, we don't care. Hata ukiweka picha nini?
Wacha niweke picha yangu na Liam mali safi hapa.
Una siweke.
Ngoja.
Una date wa mama
Kwani Liam mimi
Wait.
1000 na hata una waya baiskeli.
siweke? Siweke.
Una date wa mama 1000 na una baiskeli.
Siweke.
Uko na
Siweke.
Nimetomba
akili?
Kwani wewe ndo baba yake?
wewe ni mtu mwenye nimeosha bwana. Ala sitaki kuanika because
Nimekuambia weka.
Umeoshwa wapi?
kuma yako ni maji maji.
Ina nini weka?
Mimi unaniambia
Wewe siki Jennifer na Audrey ndo amekuosha.
Watu nikupata kama umeparara.
nani alikuwa kama
Jennifer na Audrey.
Nikupata na nyakwale kama umeparara mpaka nguo zimeraruka wewe kwa nyako na kula
nimeparara? Umepata kama nimetoka Qatar umenilamba
We
ugali kama hujawahi patana
mkundu wewe.
hata uko
ugali.
Nini unaniambia?
kwenda huko.
Gasia. Wewe bishana kina Janabi ni warika yako, mimi nimekushinda mara 20.
Makende yangu umenyonya. Hii makende yangu umeshinda ukinyonya every time unaniambia nini wewe? What are you telling me?
Hiyo ilinyonya
Ndio maana unashindwa unaiba mzungu mzungu juu hauna mbele wala nyuma.
Jenny, unaniambia nini? Hiyo mbele wala nyuma ndio nilikuwa nakulisha nayo.
Unategemea mwanamke ndio ukule.
Enda uchukue lion zako kwa
Hiyo ndio nilikuwa nakulisha nayo
Ndio maana unaenda kwa
nyako
umbwa.
inbox ya watu, unaenda kwa inbox ya wanaume, unaenda
bwana. Peleka depression zako kwa nyako.
Apatia mabradha zako
kuambia ati
Peleka
kazi
nini mapenzi yako.
depression kwa nyako mbwa hii.
wewe. Saidia mabradha zako umbwa
Eh!
Peleka depression yako kwa
wewe.
Wewe mpaka unaenda alfajiri kwenda
nyako.
Umenikula pesa ikaisha.
kutafuta mashini ndio uniombe msamaha.
Sasa unataka aje wewe?
Anatoka
Sitaki msamaha
Nilichanuka.
Qatar anarudi kwa mother
yako.
Nilichanuka.
Ukisikia niko na mwanaume,
in law na mwewa umbwa hii.
Nilichanuka.
ushaingia inbox yako kwenda
Na ameparara
Umekula
kumwambia baby zangu.
kama kitu kingine na Dream TX.
24/7.
Excuse me umbwa.
Nilichanuka.
Ana Dream TX na mwenyewe hata
Move on. Taka nyinyi.
Hey!
ana wana wa baiskeli. Una
Peter, you are so
Pea
Dream TX na una wa
bitter.
Janabi kuma
baiskeli.
Mpaka wewe ndio una push.
kutombe.
Wewe una push Geoffrey wanitusi.
Pea Janabi kuma kutombe. Kwa kuma yako ni loose.
Wewe ndio una push Geoffrey wanitukane.
Wewe ndo mboro yako ni
Ndio nasema Jofrini
Wewe ndio
loose na mboro imeparara nyuma
ni bibi yangu.
una push Geoffrey
kitu kingine.
Jofrini bibi yangu atakutukana na bado.
wanitusi wewe. Ndio maana una push anitusi, wataka
Enda utombe matako, enda utombe
Atakutusi na bado.
atusi Kish na Kish alikuwa
matako, enda utombe matako,
Ngojeni muone.
anakulea hata una adabu.
enda utombe matako,
Hajanilea, wewe ndiye amekulea kama umbwa.
Alikuwa anakulea.
enda utombe matako mbwa hii,
Wewe Kish alikuwa anakulea wewe.
Amekulea kama takataka.
enda utombe
Unaniambia nini wewe?
Ndio maana na ulikuwa ukienda
matako,
Unaniambia nini?
kutombe mkundu wewe.
Wewe move on wewe.
enda utombe matako King Master
Ndio maana inakuuma.
Move on.
mwenye anaenda kwa mother in law na miwa.
Ulipata kwa mali safi jana.
My ex wa move on.
Ndio maana inakuuma.
Mbona saa hii ndio mnanitaka?
Ndio maana inakuuma.
Mbona saa hii mnanitaka juu
Ndio maana unashinda
Wenda
niko na pesa ama
ukizozana
una simp kwa wenda
ama
Cindy wewe.
una simp wenda una simp kwa Jennifer
juu nimepata mzungu?
Wivu. You are so
umbwa hii.
Nimepata mzungu saa hii, move on.
bitter. Bitter.
Mzungu na anatembea kama pedestrian, mzungu
Wivu, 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 wivu.
Endeni, move on.
pedestrian, mzungu
Mpaka una DM akina Chiri kwa inbox
Wewe katombe
na hata una
ghasia hii juu hauna mbele
kuma wewe.
baiskeli.
wala nyuma.
Enda katombe kuma yake bana.
Ng'ombe haina mbele wala nyuma.
Wewe enda top, wewe
Mpaka unashinda ukituka na watu, ukituka na watu, ukituka na
We pedestrian relax.
wewe saa hii
watu unajionanga nini wewe?
Mzungu, nani anadate mzungu na
ningeshakuanika, ni venye watu
Unajionanga wewe.
anatembea kama pedestrian?
wamekataa umbwa wewe.
Umesikia nani
Saa hii
Mpaka niko
pedestrian
nishakuanika kuma hapo,
umekalisha
anadate mzungu?
kila mtu angeshaona.
makende kwangu.
Wewe unaniambia nini?
Kuenda huko wewe.
Umekalisha makende kwa job yangu umeningoja kufanya nini?
Mwanamke nimelisha, mtu nimelala nayo kwa nyumba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Amebadilika akiwa akishafika Germany.
Mimi ama ai, mi ni soga mzee.
So ulitoka Kenya kama wewe ni shoga tayari. Germany
Hata nilikuwa na wanaume karibu watatu.
Ah.
Ala. So ile wakati ulikuwa unauza mboga ulikuwa shoga tayari?
Of course, unatoka kuuza mboga jioni, unaenda unatinywa, ndio unaenda kwa nyumba unalala.
Kwa
Maliza nasikia kwa
lakini unajua uzuri ya Geoffrey ameisoga amejikubali. Si kama Steve Nice wanajificha, akina Arwa, akina St Kennedy wanajificha. Unajua na Geoffrey amekubali.
Ndiye mama.
Akijiji napenda kuingililia watu. Hao watu ni mimi niliwagundua ukikataa watayakuona mjini.
Kupanjo.
Wapeleke vile wanataka. Unaona vile leo nimepeleka watu mbio, unawachokonoa hii yangu nilikwambia.
Geoffrey, nikuulize Geoffrey.
Mm?
Geoffrey.
Yeah.
Sandra alikuja hapa na mimba akatoa, akasema mimba ni yako.
Yeah.
Unakwanga both, unadinywa na unadinyana.
Yes.
So mimba ya Sandra ilikuwa yako?
Siwezi jua because mtoto hakupimwa DNA.
Si alitolewa lakini sasa alikutoa hapa Kenya.
Yeah, but I think mtoto ni wangu ama ni wa mtu mwingine, I don't know.
Geoffrey, unaamuka?
Mali safi niamuse mboro hapa mpaka akaunti isiende ama ndio ujue niko na mboro ya aina gani.
So ni nini active sana? Geoffrey, ni nini active sana, Mboro ama Mkundu?
Mboro.
Sawa.
Mali safi, hizo maswali zote kwani unataka kumjaribu?
Umejua pia
Auka, ongojea niulize mali safi dakika moja. Mali safi, mtu angechagua kabisa unataka kutomba gei, mimi na Mwiti ni nani ungetomba?
Wewe.
So we ni shoga.
No, uliuliza swali kulitaka.
Guys, ukitaka kukamata mtu mpeleke mbio bila yeye kuchange akili yake.
Geoffrey, hapa nini TikTok kuna wanaume wa Kenya wamekukatia wenye washoga.
Ui, we, but mi wananiogopa ile hatari, wanajua mimi nitawanika.
Sasa
But kuna wenye wamenitongoza of course, but hao wananitongoza ni tu block block, na mi sipendi maneno ya block block.
Geoffrey, Geoffrey.
Mi ndio
Geoffrey, Geoffrey. I want to ask you a question. It's good unya upite ayanza ama uache.
Yes.
Geoffrey, let me ask you.
Yes.
In your heart, is there any space for Steve Nice?
Yeah.
Kwa moyo yako.
Of course.
You love Steve Nice?
Steve Nice, I respect Steve Nice. That
Geoffrey, do you love Steve Nice?
I love Steve Nice like my friend.
So are you ever msai lala na Steve Nice?
Kulala it's normal kwa kitanda tu, kulala sio ati kudinyana.
Geoffrey, the last time ulikuwa unacharaza na Steve Nice ulisema ulidinya Steve Nice. Is this true or false?
False.
False. So mjai dinyana.
Hakuna vitu ka hiyo.
So mbona unamkasirika akipata na wademu?
Ai, si mi ni content creator. Hata ukinipeleka kotini nitakwambia mi ni content creator. Sio ni Steve Nice tunaongeanga na yeye, si tumeongea na yeye lini? Ni Steve Nice.
So mnaongea nini? Mnaongea nini?
We talk. Kuna vitu tunafanya mingi.
Geoffrey, Steve Nice ni shoga ama sio shoga?
Sio shoga.
Ni shoga.
Sio shoga. Ananipenda kama brother yake.
But you always say Steve Nice ni shoga. Unamharibia jina.
Hiyo inakuanga content.
Oh, niko Geoffrey, kuna huyu msichana alikuja anasema ulimpora pesa. Can you explain that?
Unaona vile, ongojea kwanza kabla hujafika hapo kwa do. Unaona mimi auka. Mimi na Steve Nice we do content creators. Steve Nice ni content creator wa Seattle. Geoffrey ni content creator wa Berlin wa Germany. And I love that. Alafu Steve Nice vile mi ana need respect. Hakuna mtu ana ukiona mtu ametoka US kutembelea Germany, it's not easy. That guy is something else. Mi hata nikimtusi naonanga ni kama King Master haina shida, wewe usiniambie maneno ya King Master. King Master. Umesema ache mali safi. Ati ya do tuende, wacha na hao watu.
Haya, kuna huyu msichana alisema ulimuiba pesa na akalia kwa live tukiona. Uogopi machozi ya mwanamke?
Mwanamke mgani?
Huyu msichana mwanamke ako na mzungu ako Mombasa, anaitwa nani?
Unasema Nandi?
Alisema ulimuibia pesa Nandi 50K.
Okay, naweza kuuliza swali.
Ehe.
For example, mimi nimekupea mtu amekufungulisha maduka tatu,
Ehe.
amekubaia magari, kuna shukurani unaweza nipea?
Ulimwambia akurukie shukrani kwa ulimwambia.
Ah, ni wewe nimeuliza swali kabla ndio niongee.
Ya, mtu akinifanyia mazuri lazima nimpe shukrani.
Mnakumbuka huyu msichana pale nilimtoa kwa nyako akiwa ameparara, anachangiwa Kayole. Nikaona mzungu ni mzee, Nikamwambia, "Pack your things, go to Mombasa." Sio mzungu amenunua shamba, akajenga, akamnunulia magari mbili. Nikampea wazungu wengine wa Germany, wakaendelea kutuma pesa. Kuna ubaya hata mimi nikikula 50,000 peke yake? Na hizo ni millions.
So ulikuwa unajilipiza kumsaidia.
Yeah, because anipei ile asante.
Okay. Geoffrey. Geoffrey, watu wanasema umekaa US, umekaa Germany, you are doing nothing na hauna barua yoyote. Geoffrey, do you have barua hata ya kupita border ya kwenda America?
Unanionanga nikipigia polisi? Umeona polisi wakiniuliza swali ati sina makaratasi? Si mimi napigiwa.
So uko na
Si niko na insurance yangu inanitibu daily kwa hospitali kubwa kubwa.
Okay.
Sasa kwa nini vitu zingine? Si bora niko na kakadi ka kutulia kwa hiyo nchi. Sio lazima nikuwe na karatasi. Nimekaa 25 years Kenya, nilipata nini? Nilitoka huko na mafi nikiuza michicha, mamboga, manago. Sasa niko pale naweza tulia, naweza pigana proper mabarua na
And Geoffrey, what do you say?
Mwambie ukitaka kutravel uta apply travel document.
Exactly, they don't know that. Ni vile tu
You can
Aya,
wajinga.
travel with a travel document if you want.
Geoffrey. Geoffrey, what do you say according to ndoa ya Damaris Obiero?
Ndoa ya Damaris Obiero iko sawa, ni vile watu wanaingililia ndani. I want to tell you hao watu walaaniwe, walaaniwe, hata Mungu awapunish because hii harusi
Aya, Geoffrey, can you mention watu watatu wanaingilia Damaris Obiero sana sana?
sana sana watu wa Minnesota.
Nani?
Nani na nani?
Ya kwanza naweza sema, unajua mimi ni mtu wa kuropoka na sema
Sema.
Ya, sema.
hao watu walienda kumachi kwa harusi ya Dama, ili Dama angeolewa na watu wanne. Hao watu walienda huko kujifanya. It's not good. Walijifanya masuti but ni uongo. Mtu alikuwa mfriendly kabisa kwa Dama ni Ogwada.
Big Daddy.
Unaona huyu anaitwa aje? Ogwada anaitwa huyu Kembo mwenzangu jamani,
Nani huyo?
Big Daddy ndio Ogwada.
Awanda, Awanda.
Awanda. Awanda ni best. Huyo ndiye alikuwa terejiti kwa Dama.
Eti Owada.
Hata Steve Nice kabisa, kama ako hapa, Steve Nice hakuwa the right person kwa hiyo ndoa. But huyo haina shida, Steve ni best yangu, but lazima niseme ukweli.
Owada.
Alafu kuna Wakisii wenye walisafiri, walichoka kwa njia, kumbe wamechoka juu ya wivu.
Lakini anyway, Geoffrey ni comedian. Everybody that came into my wedding, like they have been so supportive.
But hapana, Dama, we usiongee kitu, we tulia tu.
Mtu ako na vita na hii ndoa yangu, mumeshaona ni nani mwenye amekuja kufungua chai yenye haina miguu. Huyu kijana mwenye amekuwa leo live.
Na Damaris hapo naye hata kama tatuelewani tuliblokiana hapo naye nilisema nikurudie because haikuwa ina make sense by the way. Alikuwa anasema hata hakuwa anataka nikae guest.
Yeah.
Hey, mmoja wacha nikwambie some things not tea by the way. Haikuwa ina make sense. So mbona nimegeuka ni mpaka nikakuwa nini lawyer Damaris Obiero? Because haikuwa ina make sense. Hakuna haja kuja haribu. Kila mtu ako na past. Hata sisi tukiulizwa past yetu ni chafu sana, wacha nikwambie. So hata wewe ni tafadhali. So everyone ukati kuja hapa kutuweka chai za past za watu. Everyone has their own past. Geoffrey alikuwa anaanza alibikiriaga mkundu hapa akiwa mtu hapa. Hawezi sema, unaelewa?
Mumeona hata Geoffrey tumewahi tukanana, lakini sina beef na yeye. Geoffrey si aliniambia mimi nikilazimishi mimi ni tasa and all, but we are still friends.
Nani?
Sasa mtu mwenye nilimwambia ukweli kuhusu wife yake ndio wakakuja finally wakakuja wakarudiana.
Umejua hata mimi nimemkataza.
Sasa ana jam juu ya nini? Anasema mimi ni enemy wake. Me, I'm not his enemy, by the way.
Alafu jamani, tuulizane, kwani huko alifukuzangwa? Siku hizi namuona kwa hii kona.
Wacha nikwambia, ukakokoa wewe usijali na ukakokoa wewe.
Mayo ni kama alifukuzwa huko kwa ile nyumba kubwa.
Umejua hiyo jikoni ya, wacha nikwambie Geoffrey, umejua hiyo jikoni ya uka yenye iko imetosana na nyumba yako yote.
Hapana, pale alishafukuzwa huko.
Ini ofisi Geoffrey, ini ofisi, ako kwa ofisi.
Sio uongo.
Auka, kwani ulifukuzwa?
Mtoto wetu. Mi nakuja jama, nakuja jamani, Geoffrey.
Unmute.
Nilifukuzwa.
Shukuru ulipata bibi mwenye yuko TikTok. Angekuwa TikTok tungechabuli mpaka ameruka kichwa. Alikuchungulianga chini ya maji.
Ako lakini haongeangi sana sana.
Eh, aongeangi, hiyo ndio uzuri. Ingekuwa ni hawa akina Jojo.
Wacha nikwambie Geoffrey, ndoa inadumu kwa hii app.
Jamani Geoffrey, kwa nini uongea? Geoffrey unani
Ndoa Geoffrey, ndoa inadumu kwa hii app, lazima mtu mmoja a stay on low from TikTok. That's the rule.
But
Lakini kama Damaris, hata wewe Damaris, wacha nikwambie.
Hii ni ofisi yangu, umesikia?
Hapana, mimi nilishaambia Jose, jue si mtu wa TikTok, wachana na. Unajua Jose haelewi.
Ja Damaris, kuna mtu lazima apunguze TikTok.
Unaona, sikiza mali safi, mali safi.
Eh, eh,
Unaona hata hiyo story ya PhD yake. Nilimwambia usipande hapo juu utakanyagwa na kina Zamunda na kina Itomote.
eh.
Akainsist anataka kupanda. Alikanyagwa yeye mwenye, sasa mimi ningefanya nini?
Samura ni nani? Samura ni yule ali engage kwa Churchill Show.
Zamunda, ujui Zamunda. Zamunda anajulikana.
Yule ali engage bibi yako ya Churchill Show.
Ati alifanya nini?
By the way, Dama wacha tu ni nani mali
Yes, alifanya engagement kwa Churchill Show.
Na huyo hapa chini kwa comment section.
safi. Oh God.
Ah.
Namjua. Alafu kati Zamunda ni yule mwenye wamesoma na wao wako na ma-PhD sijui na nini. Sijui hizo ma-PhD ni nini hizo. So PhD ona nani?
PhD.
Yes.
Nasikia.
PhD.
Sasa mi nasikia tu vitu.
Geoffrey, kwenda shule ni kitu ya maana sana. Uzae mtoto mpeleke shule.
Ah, mi sitaki kujua. Si bora tu mi nishafika chama ni sasa masule sitanipeleka wapi? Nani mali safi kitu ingine nataka kuomba.
Tafuta mtoto upeleke shule.
Ah.
Dama si mko US.
Ah.
Nani Pasu amekuwa hapa akigifti watu wengi.
Nani?
Pasu.
Nani?
Basi ni nani?
Aha. Nini bana eh?
I think kama watu mnajua Pasu mwenye ana giftingi hapa.
Mi namjua Basu.
Pasu is not doing good. Ako chemotherapy stage 4, nataka kuongea.
Bazoo.
Kematara
Yeah,
Bazoo.
ni nini?
chemotherapy ya cancer.
Chemotherapy.
Timo.
Oh, okay. Oh,
Chemotherapy.
Yeah, ako stage 4 na yeye achikubali watu waanze kujua mapema.
okay.
Kwani watu mnaficha is sick.
Ala.
Oh, a guy.
Ala.
Yeah, so Dama chunguza hiyo story, nishajua mimi nimesoma chini ya maji nikajua.
Lakini anyway, guys, by the way, let us inasemekana let us give flower well flower brown.
Okay, nitachunguza.
Yeah.
Damaris, no matter what mulikuwa na disagreement na Big Daddy and vile ulijitokeza kusaidia Big Daddy, that is what doing the nice
Hmm?
Yeah.
thing. Unajua mkuwa na mtu wako
Msiongojee watu wakiwa the last minute.
mkuwa na mtu wako in a long distance, kama for example mko nje na nje sio yenu, you guys have to support each other na mpendane. Damaris do a good thing. Ali struggle mpaka kaenda kuangalia Big Daddy atoke. That was a nice thing for Big Damaris. Yeah, guys, let us give her inataka her flower or is I don't know. So alifanya kazi mzuri manze.
His ni dem ni hers.
Umeona?
Ha, thank you.
Yeah, alifanya kazi mzuri, si uongo. Hiyo naye alifanya kazi mzuri.
Sijui anaitwa Omboge Basu, mi sijui hiyo jina yake, si unajua wanakuanga wanajiita matu.
Wait. For real, ni huyo mmoja wetu.
Wewe ende utafute.
Lakini Dama itabidi tuachilie hiyo story. Unajua Dama sikupiga bwanako munju, nilihata hiyo shit. Si let hiyo shit go kushinda ukileta.
Basi tuliongeanga hiyo story, mbona unai bring up tena? Unajua leo nimesikia uki bring up.
Na I bring up because Dama juzi mazee ukiongea ukasema sasa uka bring up Magda.
Waachana huyu Magda na yeye amekunywa mabangi zake.
Dama si wache kuni bring up kwa hizi story.
Magda, by the way, Magda kabisa mimi alisema sijui.
Ah, nimesikia.
Wewe mali safi hakuna mtu anakuongelesha, lazima ukuwe na maoni kwa kila kitu, si utulie.
Nimenyamaza, nimenyamaza.
Thank you, very important. Dama, situkuliane tu vako tu ache kuni bring up.
Nimesikia.
Yeah, na mi I will not bring you up. Like na sitadandia story
Lakini wewe Geoffrey,
Alafu
zako pita mapita.
unaendanga
Mali safi ni nini
cheki kusema
unaenda kwa nyumba ya wenyewe unampiga kiss kwa
wewe?
Yeah, hiyo
nyumba ya Dama.
nani mali safi, wacha
story dai.
Umbwa wewe, kuna bibi yako alipigangwa kisu ukasikia vibaya.
niwaambie. Oi, mali safi, wacha niwaambie,
Ah.
Nonsense. Mali safi hata wewe ushaipigwa kisu bahati mbaya.
huyu anajiita Peter Nelson, anajiita anaitangwa Magda.
Tafadhali bwana ya Dama anaweza kisika. Wewe mali safi is another different story.
Huyu Magda alikuwa na tombo kwa live ya Facebook Bamba tu Bamba.
Wewe acha nikwambie kitu moja. Ati
Huyu asiwachoche hapa.
Ehe.
Oh, mimi.
Alienda kwa Fredi wakatombwa huko mpaka na kazini yake akamwanika huyu Magda.
No, it was the other
Hey.
Huyu Vietu Nation.
way round. Kazini yangu ndo alitombwa, mimi nikamwanika. Geoffrey, get the story together.
Uongo, we mwenyewe ulikuwa unakunywa mabangi mpaka unaruka juu.
Geoffrey, it's the other way round. Kazi yangu alitombwa, mimi nikamwanika.
Kwa nini saa hii unageuka?
Geoffrey, please do not try to bring story.
Niite Jaden hapa.
Oh, Geoffrey, karibu.
Geoffrey, si umuite, yeye ndo alitombwa, niko na
Niite Jaden hapa. Wacha na nini muite.
Geoffrey.
video yake akitombwa. Unataka kumwanika?
Msidharau watu mna na nyinyi ndio masi.
Geoffrey, unataka kumwanika? My friend, just because umekunywa pombe ukachanganyikiwa usinilete.
Ah ah, yeye ndio namuita, wacha nimuite, niko na namba yake.
Na wacha nikwambie wewe Geoffrey, Geoffrey kila mahali unarukaruka. Na kwani huwezi rukaruka bila kunitajataja na kutaja jina yangu?
Ah, haina shida. Wacha niruke but bora niko na evidence.
Jiongelelee wewe, usiniongelelee mimi.
Kwa nini sasa hii unajiingilia Magda na unaingilia Damaris?
Wewe mimi najiingililia ama wewe ndo unaniingililia? Bloody fucking Geoffrey, don't fucking try me, bitch.
Brad fucking saini bangi umekunywa hata inakuonyesha mbele.
Usiniletee Geoffrey, mimi uvuta bangi. Wewe uvutangi bangi, wazimu yako imetoka wapi?
Si wewe ndio bwanako alikuwa amefukuza ukaenda ukatafuta kanyumba, ulikuwa unakojoa unapiga nduru.
At least mimi naweza sema yangu ni bangi na pombe, yako ni nini? Geoffrey, tuheshimiane mimi na wewe.
But kwa nini unaingilia Dama?
Wanaume wenye mimi udinya hata hawezi kukudinya wewe, tafadhali.
Dama mete story je bikungo ibira Amerika biri bichandegete.
Tusikosanie heshima. Hey, Getigeke, I don't know what you just said, but ningekuwa nimelewa ningekucharaza. Unaongea na Kikisii, unajifanya sasa hujui Kiswahili, bitch ass.
Wewe mwenye ulikuwa unainua suruali.
Usiniletee ujinga yako Geoffrey. My friend, naweza fietuka na wewe hapa saa
Geoffrey, Geoffrey,
Yeah.
hii.
Geoffrey, Geoffrey, umesema Dama alidinya nani kwa Facebook?
Tuende kieleweke. Taka taka wewe.
Magda huyu sio Dama, huyu si
Wewe ati Dama koma. We!
Unasema Magda alidinya nani? Magda, sorry, Magda alidinya nani?
Magda walienda kwa best yangu, the best yangu anakuanga mkubwa huko, ako na do.
Beste yako mgani? Ule chali mwenye ulikuwa unafikiria ni shoga ukakuja kujua si shoga.
Ehe.
Wewe acha niwaambie story.
Ai, bora alikuwa
Huyu Geoffrey kabla aanze kukuobsess na Steve Nice, alikuwa obsessed na best yangu mwingine anaitangwa Freddy.
ananispoil.
Freddy ako na bibi. Freddy hakutaki wewe Geoffrey. Naweza leta Freddy hapa, Freddy atakwambia vizuri sana.
Bora alikuwa ananispoil mpaka anajimwagilia wine kwa matako.
Freddy si shoga.
Bora alikuwa anachingiza mpaka
Tunajimwagilia waini kwa matako.
Freddy alilamba kazini yangu, wewe ukasikia wivu venye unasikianga wivu Steve akienda huko nje na alambe watu wengine.
bunduki kwa matako. Bora alikuwa anajimwagilia wine. Mali safi, hebu nikuulize, kama mtu akutaki, mtu anaweza jimwagilia wine kwa matako watu tukiona?
Eh. Awe.
Hakumwagilia juu yako, alimwagilia just be.
Ati just for what? Aki watu mko na mabangi. Mtu alikuwa na ako na mapunduki nani?
Aya, Geoffrey, umesema Magda alifukuzwa na bwana yake. What do you know about it?
Na chali yangu.
Aha.
Huyo chali ni mdosi kuruka au akaenda huko party au akatombo kwa choo.
Aha.
Huyu na kazini yangu.
Nani alitoka kwa choo? Nani alitoka kwa
Haki ya Mungu
Pima.
choo?
Fred, unadanganyana Geoffrey. Geoffrey, you are a liar.
Sema fietu
Geoffrey.
Yaani wewe ni best yangu na unanidanganyilia. Oh my God.
Ah.
Geoffrey, unaweza niekelea story wewe Geoffrey.
Kama hujui Geoffrey anaweza geuza story ikae ukweli walai.
Umbwa takataka wewe, by the way Geoffrey. I swear to God.
By the way, ni kazini yake alitombwa,
Ala, huyu ni mtoto.
Geoffrey, you are such a piece of shit.
sio yeye.
Wacha nikwambie Geoffrey, hivyo ndo
Hapana, it's okay, wacha nilete.
Hi Karen, how are you?
nimemalizana na wewe.
Ni kazini yake alitombwa.
That unaweza kuja kwa live udanganyane in broad fucking daylight ndio unifanye nikae mbaya.
Okay, nimegeuza story vizuri, ni kazini.
Umbwa wewe, malaya ghasia, takataka ya kawaida.
Ah, ah, your story Jo.
Thank you my darling Karen.
Geoffrey, by the way, you are a piece of shit that you would lie on me like that. Haki ya Mungu Geoffrey. Geoffrey, unajua mimi naweza nikakufinyana niko na namba, unajua nilikuchangia hiyo kinyumba chako kia matakataka kenye
Ah, ah.
Geoffrey karibu achore.
unajenga. Hata siwezi changa kitu tena, umbwa ghasia hii.
Wewe hata mimi sitakuchangia tukirogoka.
Unanichangia mimi, wacha nikwambie zangu uchangiwa, lakini mamangu ako na nyumba, umbwa wewe.
Mnapenda kuingililia watu na mimi lazima nilete stori zangu.
Takataka hii. Takataka naingililia ngapi? Mimi nishai kuingililia huko na nini ya kuingilia isipokuwa hiyo chuma yako ya matako.
Geoffrey, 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 Geoffrey,
Wewe unaweza ingililiwa wapi pengine? Bloody fucking. Usiniletee Geoffrey.
Geoffrey,
Ah.
Eh?
Geoffrey, mbona nyinyi mashoga upendani kama mlikuwa charasa mwiti?
Maisha ilikugonga mpaka ukaanza kudinya wanawake, umbwa wewe.
Mimi napendanga mashoga wenzangu bora watikubali, sio mashoga wenye watikubali.
Mbona ukwa charasa mwiti?
Takataka wewe.
Unaona vile huyu Fyetu amekunywa mabangi, huyu anapendana na watu wa mabangi.
Ah.
Huyu saa hii anaona mbili mbili, saa hii anaona nyumba inaenda round inainuka nywele.
Geoffrey na wewe mwenyewe.
Hey, jamani.
Geoffrey wewe mwenyewe ilibidi uswitch uanze kukunywa zile bia zile za mbogua. Zinaitangwa nini?
Ah,
Krombaka, Krombaka. Zile mna exchangeiwa for 1 cent. Ati unapewa badala ya kupewa change kwa duka unapewa Krombaka.
wewe kama sikujua koromba mimi ukunywaga beri na kindle.
Hizo ndo zenye wewe unakunywanga, ndo ukunywe kama 55.
Mimi ukunywaga beri ni koromba kanimbokuwa alikuwa anakunywa sio mimi kwa.
Takataka wewe, kadama wa kutoka Germany.
Geoffrey.
We Geoffrey ulikuwanga mshamba ukaenda kupiga teke kwa umbwa ya mzungu. Ndio maana ulikuwa huko unalipa lipa pesa na huwezi jijenga. Ghasia hii.
But hiyo vile tulimaliza kesi walinipeanga 1700 back.
After you paid for like 3 years, that ain't shit.
Haina shida hata kama nilipa 3 years, bora wako ni deport. Umbwa ilikuwa na passport, mimi sikuwa na passport.
Hey, that's sad.
Na hapo umeenda kotini unaambiwa ati umbwa inataka kupelekwa therapy. Dama, wacha nikuambie huyu kitu hiyo ndio anaweza let down. Unaona hiyo time sikuwa najua Kijerumani.
Why? Mi nakulet down aje? Si ni ukweli? Mi at least mi nakucharazanga na ukweli.
Haina shida, bora mali safi.
Geoffrey, wewe unaniekelea. Mi nakwambia ukweli, Geoffrey.
Wacha nikuambie, umeingia kwa country ya watu, ujuange hizi umbwa ziko hapa nje ni za watu.
Sisi wengine tunajua, wewe ndio ujui, Geoffrey.
Mi nimezoea huko Kenya tunaruzi umbwa za Kenya tunazipiganga mpaka mawe.
Umbwa ziko na rights, wewe ukaenda
Tunazirusha hadi mawe.
Yeah.
Yeah.
kupiga umbwa ya wenyewe teke.
Sasa mimi nikakonga hiyo teke kunipwekea, kumbe mwenye alikuwa nayo alikuwa mbali.
Oh, wait, Geoffrey, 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 uligonga, oh, ulijua ni kama hizi za Kenya tunapiga teke.
Normal sikuwa najua mambo hii. Hata Christine
Alilipa umbwa miaka 3.
After kupiga umbwa teke.
wa Berlin alinisaidia kuniambia hizi ni umbwa za watu, ndiye akanisaidia maroya. Ai.
Alafu ulilipia hiyo umbwa miaka ngapi, Geoffrey?
Shamba, Geoffrey ni mshamba.
Nililipa 2 years 7 months.
Si story na ushamba by the way.
Round it off, 3 years, motherfucker.
Different countries different
Ulilipia umbwa 3 fucking
Ulipigwa fine.
Ilikuwa 2 years 7 months na wewe hata ikifika 3 years umbwa.
years. Strafe. Hukulipa strafe.
Najua nililipa.
Si hata Abuji
Strafe.
Wacha
alipiganga umbwa ya mtu teke.
Oh.
nikuambie Dama, kitu iliniumiza ni ile tu mzungu alikuwa anatumika ile chance
So
Kapiga teke kwenye Strasse, ukapiga umbwa ya mtu teke.
because mimi ni mtu ni mracist, alikuwa anatumika ati umbwa yake isikii poa anaipeleka therapy. So mimi tunapelekwa kotini but umbwa ionekani.
Umeipatia emotional damage, inakuogopa.
Takataka hizi nyinyi wale wa Kenya hata mkiambiwa
Traumatized dog.
Hebu nikuulize.
story
Niwaulize, huko majuu huwezi piga mbwa yote teke
umbwa iko na
We ni noma,
Samunda.
passport wewe.
itakuweka mahali pabaya.
Hawezi, hata hii umbwa yangu iko hapa, huwezi piga teke.
Hata paka.
Unapiga pet.
My friend, I will sue you.
Hiyo ni pet bwana.
They will sue you with the entire generation.
Haupigi umbwa zetu teke ovyo ovyo.
Wacha nikuambie, unaona vile Masafi niligonga ikatoka damu hapo kwa mdomo.
Wewe kwanza unikome wewe, Geoffrey. Guy, aki ulipiga hivyo vibaya, Geoffrey.
Alafu mimi sasa ile natembea hivi mbele nikastukia polisi imekuja mbele na nyuma ikanifunga pingu kwenda nyuma.
Inakuogopa hiyo umbwa, iko na trauma.
Wakaniuliza house fight, nikawaambia sina, nikawapeleka
Wewe Peter Zamunda, nimesikia wewe ndio ulikuwa una cancel request yangu ati wewe you are the only moderator here.
Peter za muda.
Nitakuokota huko Fietu Nation. Mnifollow nitafinya Peter
So
Peter Samunda
Hiyo
Zamunda.
moderator hapa.
ni animal abuse. Hapa kwa hii country.
saa mimi sikuwa najua dama hiyo kitambo ati umbwa
Niko rada yako
Ya watu
za majua
Peter
Samunda, hebu
haziwajuangi.
Zamunda.
hawajuangi.
tumie the catering Samunda.
Watu hawajuangi.
Sikuwa najua hiyo nayo ilinikosti. But sasa vile kesi roho wangu aliambia huyo mtu ni kama yeye ndiye ananiingiza sasa depression, ndio serikali ya huku ikanirudishia pesa 1000.
Hata mnimute.
Nilikuwa nimelipa pesa mingi, nilikuwa nalipanga 20 euro every month. So
We. Ati
You
Ah,
for
You
utakoma wewe Geoffrey kupiga umbwa za watu teke.
Umesema umbwa yenyewe iko na passport na wewe hauna passport.
umbwa inaletwa passport, mnatoa kila mtu passport kotini.
Motherfucker. Na wewe ni mkimbizi.
Wewe unatoa ile yako ya madungu.
Ile ya kugongewa.
Yeah. Na umbwa iko na passport ya red.
Bloody fucking umbwa hivyo, heshimu umbwa za watu, my friend.
But hiyo ni kitambo, but wewe mbwa hizi ulikuwa unakunywa pombe mpaka unaruka juu ya kitanda na wale baraza.
Nakwambia mpaka siku hizi nakunywanga pombe na ruka, Geoffrey, kwani ni kesho?
Ai, Tausi.
Wewe shukuru watoto washakuwa wakubwa.
We nakwambia Geoffrey, ati unasema nini, Geoffrey?
Si vile watoto wako wameshakuwa wakubwa sasa unaweza kunywa vile unataka.
Bloody fucking. Naweza kunywa niruke kwa kitanda, si ndio?
Lakini Geoffrey, Magda walikosania nini na bwana yake?
Nimelea watoto wamekuwa wakubwa.
Wa?
Huyu ni fyetu akikunywa pombe walikuwa wanachemsha mpaka
Lakini mali safi.
Hebu tusikie pande ya Geoffrey. Geoffrey, tell us your side of the story.
Mali safi anakuanga na kuoga ni
walikuwa huyu
Mali safi
ng'ombe.
Magda na kuna msichana mwingine alikuwa anaitwa Toto.
anataka kujua kitu.
Si Kabla Zawadi aliniambia walikosana na bwana yake.
Toto. Toto ule wa kutoka New York.
Mimi nakwambia walikuwa wanaweka, unaona sasa unapika chakula unaweka bangi ndani.
Aha. Aha.
Ah,
Yaani mtu wa bangi anakuwa bangi tu.
mi sijaiweka chakula yangu bangi, mi navutanga bangi yangu.
Toto si alikuwa anapika nayo.
Ye, Toto ni toto, mi ni mimi. Mbona unatuchanganya?
But wewe ulikuwa unaruka hiyo time mpaka mimi nastuka, huyu ni msichana mgani?
Hiyo wakati nilikuwa nimeacha bwanangu Geoffrey, nilikuwa na nyumba yangu.
Ulikuwa na karumu kengine, naona mrasta anaongea mniga what a fake energy.
Ya kalikuwa ka roommate wangu. Nilikuwa nimeacha bwanangu, nimechukua nyumba, alafu hiyo time nikamrudishia watoto, alafu nika rent rooms zangu out, nikakuwa na ma roommates. Hiyo ndio time Geoffrey anaongelelea. Nilikuwa na roommate wangu Mjamaika.
Sasa mrudi kwa hizo manyumba.
Yo, nilikuwa na Mjamaican na Mhaitian, alafu nilikuwanga na Puerto Rican.
Geoffrey ati Geoffrey alikuwa anaongea aje?
Alikuwa na marafiki sijui majirani wanakuja wanaongea nigga fuck you give me one smoke.
Geoffrey
Nasema jamani.
Ah, Geoffrey Haitian.
Na huyu anarudi mabantu wanafuta hapo, huyu anakunywa energy mzima anamaliza hata oni. Guy, mungekuwa Facebook hiyo time mungesema guy TikTok is shit. Wacha na sasa mahali safi ajaona vitu.
Hebu nikuulizeni. Kwa hawa watu wote mimi ndio niko Kenya.
Geoffrey, hata niko Geoffrey, hebu uliza ile swali unaulizanga yenye uliuliza auka uko wapi?
Ai, hatujui.
Auka US.
Inaonekana ni wewe peke yako uko Kenya mazee.
By the way, Auka US, MUS, Vietnam US, Dama US, Jojo US, Tesla Europe, Miss Rosso Canada, Geoffrey Germany. Hey,
Mali safi Lang'ata
Ai, mazee mali safi na uko solo man.
mali safi yako Lang'ata Rongai anaenda. Sorry. Sometimes na mimi sikuwa nimejua hao watu mko hapa ni wa US wote.
Amejiangalia akajimulika akaona ah,
Na huyu Malisafi ujituma kweli, unajituma kwa watu wako majuu, uko hapo katikati.
ako kwa time zone yetu.
But Malisafi ukiendelea hivyo utajikuta uko majuu.
Mtu ameandika Lang'ata Cemetery.
Mali safi, enda lala. Aenda lala bibi anangoja.
Unajua kuna pesa Magdego, unaona nani anaitwa aje? Ule Steve sijui K. Unajua kumbe yeye anakuonanga anafikiria uko majuu. Aliniambia mimi najuanga ule Malisafi ukuanga majuu. Kumbe ni hizo mapendera anaonanga. Kai, nini
Geoffrey, wacha nikwambie Geoffrey. Do you know mimi niko Kenya but sometimes when mtu ako majuu kwa Kenya ako kwa shida I can shout na wenye wako majuu wamsaidie.
Lakini hiyo ni ukweli.
Unaelewa? Yeah, I can shout na mwenye wako majuu wamsaidie. Kushout hii kushout hii kelele.
but Malisafi si mimi naonanga ni wewe tunasaidianga, si wewe unasaidia.
Ah, nasema unielewi.
Lakini Geoffrey, wacha nikwambie what Malisafi is trying to say.
Oh.
Malisafi anasema katika hao ma content creator wa Kenya ni yeye peke yake anasimamanga na watu wa majuu wakipata shida, sio kwa pesa, sio kwa pesa, kwa hiyo nini platform yake.
Na msikilizi umemuweka wapi?
Yeah, umejua Geoffrey sina ka kitu lakini mtu akipata shida na kumajua can shout na wenye wako close na yeye amsaidie, unaelewa?
Mm.
Yeah, si ati mimi umejua unaelewa?
Yeah. But na wewe ujikubalingi wewe ni mboro matumbo.
Geoffrey hata
Hakina kule.
Geoffrey si yeye alishajikubali kitambo.
hiyo bora mnatuma umeshaiona
Alafu huyu Samunda siku hizi kwa nini hana pesa?
na Okaro. Okaro si Big Daddy alimaliza.
Ah, hiyo Okara amebaki akichikoroga US, unafikiria ni mzuri.
Yuko hapa,
Ako kwa request.
hayuko.
Enda umpe kuma, umechoka.
Hebu nipieni namba ya Janabi nimpigie. Hakuna kutoroka vita.
Huyu anataka maneno huyu. Unaona uka. Huyu anataka na sikukanyagi, sikupatii attention.
Aya, usimpe attention, anatafuta attention.
Lakini mali safi hadi Victor Ochieng amekuja na mia Janabi ati anaenda yeye ndiye anaenda kuchukua msichana kwa nini?
Mimi attention ya nini? Mimi mtu mwenye mali safi, mtu mwenye ako ligi wani, mtu wa kutafuta attention, tunatafuta pesa ma attention kwa TikTok.
Nani ako League One?
Hebu angalia ligi yangu.
Wewe mimi natumiwa M-Pesa every time and then, sawa?
Na imekaa hapo kwa one month.
Natumiwa M-Pesa every time. I'm not begging online mpaka saa 10 ya usiku.
Mali safi ni wewe naongea na wewe.
Kwani sina hiyo time? Umbwa wewe, wewe usinianze wewe. Hebu niwache.
Mali safi si ni wewe naongea na wewe.
Wewe niache, hebu move on.
Hebu angalia.
Imeandikwa li.
Ah, hebu nikuulize Jenny, mbona unafuatilia King Master na Alisa kuwacha in peace? Ni mapema.
Mimi nimepandishwa na uka nikakuja nikaambiwa niseme nipeane scores.
Umejua mimi I feel very bad mtu akidharau.
Ah, yani Malisa, ambia huyu mwanamke waende.
Nimepandishwa kupeana scores,
Au maex wote muende huko.
Unajua mimi
Kwani mimi
sijaguza mtu.
I feel
Thank you.
niko na makende ndugu yangu?
bad mtu akidharau wanamweza mtomba. Unaelewa?
Nimekuambia wewe ndo alikutomba matako, unikome na unitue. By the way, Malisafi pia. Si hata ulikuwa tombangwa mkunu na kina Kevo.
Ya, mimi sasa mkundu.
Nani alileta matako zako hapo kwa TikTok?
Nimesema mimi sijadharau watu nimetoka.
Wewe si ulikuwa tombangwa matako, hizo matako zako mpaka zikakuwa kubwa.
Mimi sina time ya hii. Mimi hapo nilipita.
Nani aliletanga hizo ujinga zako kwa TikTok?
Wewe wachana na mali safi, wachana na mali, wewe mali safi usiende.
Unikome. Mimi sijakuongelesha wewe, sijakuongelesha.
Wachana na mali safi. Wewe nini imekuleta hapa?
Unanitafuta na mimi siko huko.
Nini imekuleta hapa? So umesikia chai ni yangu.
Mimi
Nini imekuleta?
Siko,
machokora.
Ni nini imekuleta?
nimekuja hapa juu ya Janambi kusupport Janambi.
Ni nini? Enda umpe kuma.
Nilikuwa narusha boosting glove.
Enda umpe kuma. Kuma yako ni free.
Janambi, where are you?
Go give her. Akutombe, mimi nilishakuacha. Tulishaachana. Ni nini unanifuata?
Mwanzo namtafuta, nilisikia kuna mboro kubwa.
Ni nini unanifuata? Kama chai niko nayo unanifuatia nini?
Nilisikia kuna mboro kuzuri.
Enda umpe kuma. Wewe mwenyewe ulinipea kaswende. Nikae ni karibu nikufe.
Janambi, Janambi, si urudi hapa.
Jennifer, hii kaswende yako unapea kila mtu.
Huyu mwanamke alinipea kaswende karibu nikufe.
Na hii kaswende yangu imeniomosha. Sijasikia naendesha gari gari na mwenye nimepea kaswende wanatembea miguu.
Wewe unaniambia naendesha gari gani na without TikTok.
Uoni hadi Cindy anapeanga watu, uoni mpaka Cindy anapeanga watu kuma watu wanaomoka.
Without TikTok. Wewe without TikTok ungekuwa na gari. Mimi unaona mimi na hii pedestrian kama natembea na mguu, nimetembea na mguu na nimekulisha mimi.
Hakuna kitu nzuri kama kuomoka alafu maadui wako hawaomoki. Nimekwambia hakuna kitu nzuri kama watu wanaomoka alafu wengine wana back behind, wanaachwa
Hii mguu yangu nimekulisha nayo. Nimekuambia
Nikuulize King
nyuma.
hii mguu yangu.
Master, King Master, hii story ya kaswende ni ukweli?
Inauma, inauma, inauma sana.
Malisafi, huyu mwanamke angeniua.
Hata Captain Samira alipewa kaswende na sasa hii ako wapi Tanzania na bibi mwingine.
Eh.
Huyu angeniua.
Kaswende ni pesa, kupewa kaswende ni doo.
Angeniua.
Mbona hukufa? Na mashida sijakuwa bado.
Niligundua mapema. Niligundua mapema.
Pedestrian wanaume wenzako wanapata wamama wazee wananunua
Wewe unaniita pedestrian na hii makende
Mimi Jennifer,
gari, bado uko tu hapo
yangu ulikuwa unanyonya.
Jennifer.
unang'ang'ana na mimi.
Unaniita pedestrian na hii makende ulikuwa unanyonya.
Bado unatafutia vijana wadogo chai wenye walikuwa nakulisha.
Umbwa wewe unaniambia nini? Wewe hebu nani? Askofu, sitaki kupatia huyu mwanamke attention.
Wewe ndio nasukuma Geoffrey aniwekee chai, unafikia sijakujua. Mpaka unaenda ku-DM watu, unaenda ku-DM watu mambo zangu. Una aibu wewe.
Wewe ume-DM watu wangapi wa kugive?
Wewe una DM mpaka
Kubali wewe ni pedestrian.
Ume-DM watu wangapi wewe?
nimepatana screenshot za yeye tukiambia mwanamke ati mimi ni bibi yako. Excuse me motherfucker.
Ume-DM watu wangapi?
Kubali wewe ni pedestrian
Mimi
Bitch.
bro.
nilishaachana na wewe.
Nimekwambia tafute site yako na tafute watu wa rika yako.
Wewe hebu sikiza, sikiza,
Mimi si mzee.
Kubali wewe ni
nilikuacha, move on.
Nikwambie
pedestrian. Kubali wewe ni pedestrian bwana.
Nilikuacha, move on.
Jennifer,
Wewe ni pedestrian.
Ni
Jennifer,
Kubali.
pedestrian.
Nilikuacha, move on.
sasa King Master, King Master hata kuwa neno na wewe.
Hata akaunti yake haiwezi nunua mpaka gari.
Huyo, why are you bitter?
Akaunti yake haiwezi buy mpaka gari.
Why are you bitter? Why are you bitter with me?
Haiwezi.
You are the
Hata saa hii ukipelekwa mpaka kwa nini huwezi nunua gari.
Why are you bitter? Why are you bitter?
Mawa alo dhi kamaro gi niang', uni dhi kamaro gi niang' oluntu be.
That's why uko pita na akina Kolo.
Why are you bitter? Why are you bitter with me?
Ndio na wamama wanakuacha. You are so desperate.
Na si nilikuacha, ni nini unataka? What do you want?
You are mimi uliniacha, mimi ndo nikukula block ya mkundu.
Yes. Mimi ndio nilikuacha.
Mimi ndo nilikula block ya mkundu bwana.
Jennifer ndalikuacha kwenda huko.
Umelala kwa nyumba hii mara
Onyesha akaunti yako mimi ndo
Jennifer
ngapi wewe?
nilikula block ya mkundu.
ndalikuacha. Jennifer ndalikuacha.
Unakuja ni kutafuta kwa kazi yangu na kuona CCTV kwamba kisema kende kwa job yangu.
Ngojeni, ngojeni, ngojeni.
Ulikuwa una sip hadi unanyonga, unataka kunyonga kwa Jennifer.
Unafanya nini kwa kazi yangu mpaka siku hizi unaenda kwa kazi yangu kufanya nini wewe?
Ngojeni, wait, wait.
Unanitafutianga nini kwa job?
Mawalo dhi kamaro gi
King Master
Unaenda kwa kazi yangu kufanya nini?
niang'.
funguka. Raundi hakuna usivumilie.
Unaenda kwa kazi yangu kufanya nini?
King Master funguka.
Ngojeni. Wacha niweke picha na Liam.
Unaenda kwa kazi yangu kufanya nini
Wacha niweke picha
Weka
nakuulizanga?
yangu na Liam, sawa?
picha, we don't care. Hata ukiweka picha nini?
Wacha niweke picha yangu na Liam mali safi hapa.
Una siweke.
Ngoja.
Una date wa mama
Kwani Liam mimi
Wait.
1000 na hata una waya baiskeli.
siweke? Siweke.
Una date wa mama 1000 na una baiskeli.
Siweke.
Uko na
Siweke.
Nimetomba
akili.
Kwani wewe ndo baba yake?
wewe ni mtu mwenye nimeosha bwana. Ala sitaki kuanika because
Nimekuambia weka.
Umeoshwa wapi?
kuma yako ni maji maji.
Inani weka.
Nini unaniambia?
Wewe siki Jennifer na Ote ndio amekuosha.
Wapi nikupata kama umeparara?
Nani alikuona kama
Jennifer na
Nikupata mwenye kuona kama
nimepata umepata
Ote.
umeparara mpaka nguo zimeraruka wewe kwa nyakona kula ugali kama
kama nimetoka Qatar umenilamba mkundu wewe.
We hata huko
hujawahi patana ugali.
Nini unaniambia?
kwenda huko.
Gasia. Wewe bishana kina Janabi ni warika yako, mimi nimekushinda mara 20.
Makende yangu umenyonya. Hii makende yangu umeshinda ukinyonya every time unaniambia nini wewe? What are you telling me?
Hiyo ilinyonya
Ndio maana unashindwa kaimba mzungu mzungu juu hauna mbele wala nyuma.
Jenny, unaniambia nini? Hiyo mbele wala nyuma ndio nilikuwa nakulisha nayo.
Unategemea mwanamke ndio ukule.
Enda uchukie lion zako kwa
Hiyo ndio nilikuwa nakulisha nayo
Ndio maana unaenda kwa
nyako
umbwa.
inbox ya watu, unaenda kwa inbox ya wanaume, unaenda
bwana. Peleka depression zako kwa nyako.
Apatia mabradha zako
kuambia ati mimi ni
Peleka depression
kazi
inbox yako.
kwa nyako umbwa hii.
wewe. Saidia mabradha
Eh!
Peleka depression yako kwa
zako umbwa wewe.
Mpaka unaenda alfajiri kwenda
nyako.
Umenikula pesa ikaisha.
kutafuta mashini ndio uniombe msamaha.
Sasa unataka aje wewe?
Anatoka
Sitaki msamaha
Nilichanuka.
Qatar anarudi kwa
yako.
Nilichanuka.
Ukisikia niko na mwanaume,
mother-in-law na mwewa umbwa hii.
Nilichanuka.
ushaingia inbox yako kwenda kumwambia
Na ameparara
Umekula wanaume
ati details zangu.
kama kitu kingine na Dream TX.
24/7.
Excuse me umbwa.
Nilichanuka.
Ana Dream TX na mwenyewe hata ana
Move on. Taka nyinyi.
Hey!
wana wa baiskeli. Una
Peter, you are so
Pea
Dream TX na una wa
bitter.
Janabi kuma
baiskeli.
Mpaka wewe ndio na push.
kutombe.
Pea Janabi kuma akutombe, kwa kuma yako ni loose.
Wewe una push Geoffrey ndo anitusi. Wewe ndio una push Geoffrey ndo anitukane.
Wewe ndo mboro yako ni loose na mboro
Ndio nasema Jofrini ni bibi
Wewe ndio
imeparara nyuma
yangu.
una push Geoffrey ndo anitusi wewe.
Jofrini bibi yangu atakutukana na bado.
Ndio maana unapusha nitusi, wataka
Enda utombe matako, enda
Atakutusi na bado.
atusi Kish na Kish
utombe matako,
Ngojeni
alikuwa
enda utombe matako,
muone.
anakulea hata una adabu.
enda utombe matako,
Hajanilea, wewe ndiye amekulea kama umbwa.
Alikuwa anakulea.
enda utombe matako mbwa hii,
Wewe Kish alikuwa anakulea
Amekulea kama takataka.
enda
wewe.
Unaniambia nini wewe?
utombe matako,
Ndio maana wewe ulikuwa ufikia nikilia kutombe mkundu wewe.
Unaniambia nini? Wewe move on wewe.
enda utombe matako King Master
Ndio maana inakuuma.
Move
mwenye anaenda kwa
Ulikuwa unapeleka
on.
mother-in-law na
My
mali safi
miwa.
ex wa move on.
jana. Ndio maana inakuuma.
Mbona saa hii mnanitaka?
Ndio maana inakuuma.
Mbona saa hii mnanitaka juu
Ndio maana unashinda
Wenda
niko na pesa ama
ukitukana Cindy wewe.
una simp kwa wenda una simp kwa Jennifer
juu nimepata mzungu?
Wivu. You are so
umbwa hii.
Nimepata mzungu saa hii, move on.
bitter. Bitter.
Mzungu na anatembea kama pedestrian, mzungu
Wivu, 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 wivu.
Endeni, move on.
pedestrian,
Mpaka una DM akina Chiri kwa inbox
Wewe enda ukatombe
mzungu na hata una wa
ghasia hii juu hauna mbele
kuma wewe.
baiskeli.
wala nyuma.
Enda katombe kuma yake bana.
Ng'ombe haina mbele wala nyuma.
Wewe enda top, wewe
Mpaka unashinda ukitukana watu, ukitukana watu, ukitukana watu unajionanga
We pedestrian relax.
wewe saa hii
nini wewe?
Mzungu, nani anadate mzungu na
ningeshakuanika ni venye watu
Unajionanga uenda.
anatembea kama pedestrian?
wamekataa umbwa wewe.
Umesikia nani
Saa hii nishakuanika
Mpaka niko umekalisha
pedestrian anadate mzungu?
kuma hapo, kila mtu angeshaona.
makende kwangu.
Wewe unaniambia nini?
Kuenda huko
Umekalisha makende kwa job yangu umeningoja.
Mwanamke nimelisha, mtu nimelala nayo kwa nyumba.
Kufanya nini?
Umelisha nani?
Umekalisha makende kwa
Mwenye nimetomba.
Ulitoka Amerika na nini?
kazi yangu.
Wewe unaniambia nini?
Ulitoka Qatar na nini?
Unafanya nini kwa kazi yangu?
Ulitoka
Uone wewe kazi
Wewe unaniambia nini?
Qatar na nini umbwa hii?
yako wewe una nini? Hauna nyumba, hauna kwenu,
Peleka makende imeparara huko
Hiyo ndio nilikuwa
hauna
Ndochmeru.
nakutomba nayo.
hadi mavazi una.
Wakati nilikuwa nakutomba huku jua niko nayo.
Peleka hiyo makende imeparara huko Lundumeru.
Una nini?
Wakati nilikuwa nakutomba huku jua niko nayo.
Una nini wewe?
Kuenda
Una
Ah, we
huko
nini wewe?
kwenda.
Ndochmeru.
Hey, move on.
Kwani wewe ndio wa kwanza kunitomba?
Endeni.
Kufa na depression,
Nimetombwa na watu wangapi mimi?
Nimekutomba mara ngapi?
mzungu na unatembea na
Malaya, mpaka nifike mahali nimefika
Siku ya
baiskeli.
nikazaa.
birthday umekuwa kwa nyumba yangu. Siku ya birthday
Umbwa!
Hata huna baiskeli, hata huna
mlijifanya.
Weka kila
baiskeli,
Mulijiforce
kitu hapo, unafanya
hauna hata
mkakuja kwa nyumba yangu siku ya birthday.
kuogopa
baiskeli.
Mnaniambia nini nyinyi?
malaya sugu wewe.
Wait,
Mnaniambia nini?
Uwe.
King Master, on your birthday,
My ex wa move on.
Ati mpaka unaenda
My ex wa move
Demu alikuwa kwako.
Alfakiri.
on. Askofu.
Unajigambanga hapo kwa hiyo nyuma ya tenti
Askofu.
Hey,
unanitafuta umbo wewe.
Askofu kwa hapa. Askofu.
hey, hey.
Mpaka unakuja kutafuta diamu wangu hata una adabu.
Siku ya birthday Jenny aliforce akuje kwa nyumba yangu. Hiyo siku yeye ndiye alifungua hii nyumba.
Kasia we. Una shida kwa klabu
Ah,
Yeye ndiye alifungua hii nyumba.
yangu kufanya nini?
Hiyo ni akili yako,
Una shida kwa klabu
Jenny ndiye alifungua hii nyumba.
hauna
Malisafi
yangu kufanya nini wewe?
akili.
umesikia hiyo?
Anafungua nyumba juu hauna akili, hauna akili, that's why anafungua nyumba.
Yeye ndiye alifungua hii nyumba kama ameweka mguu huku na huku 160.
Ana ana.
Wait, King Master, Jenny asa kuja kwako?
Wewe unaniambia nini? Siku ya nini? Siku ya birthday.
Sijawahi mimi.
Nani alifungua hii nyumba?
Alilala kwako?
Birthday gani?
Nini alifungua hii nyumba kama si yeye?
Anafungua nyumba na mtoto wako anakunywa nini
Sijawahi mimi Malisafi.
Nani alifungua hii nyumba?
nini huko nyumbani,
Anakunywa turungi, anakunywa
Nani
anakunywa strong
turungi,
alifungua hii nyumba?
mtoto wako anakunywa strong tea huko.
anakunywa turungi.
Mali safi.
Pelekea mtoto
Bonga na Madiaba.
Ndio maana hujawahi heal, ndio maana
Pampers umbwa hii,
Teke teke.
hujawahi heal ukitafutwa na Cindy.
pelekea mtoto Pampers Ndochmeru,
Mali safi, bonga na Madiaba teke teke.
Unatukana wanawake wenye wanaweza kulisha, wanawake wanaweza
bonga na mabiara mane Ndochmeru, toka hapa
Bonga na
kunywesha.
umbwa hii.
Madiaba teke teke cause my ex wataki move
Ukiniona
Una dream TS
on.
mtu ushaenda kwa DM yake, ukiniona mtu ushaenda kwa DM yake wewe,
hata una waya baiskeli. Una dream TX hauna waya baiskeli.
Ah, wewe move on.
unikome na unitue, unikome.
Ulifungua hii nyumba wewe. Umekuwa
Na hebu nikuulize
Unaenda kwa DM yangu
na kifungu yangu
Jennifer,
kufanya nini?
ya nyumba, wewe unaniambia nini?
Jennifer ngoja, Jennifer
Alifungua juu hauna
Unaenda kwa DM
Umebeba hadi shopping
akili,
zangu kufanya nini?
kwa nyumba nyumba yangu,
alifungua nyumba juu hauna
Unaenda kwa DM
nikipiga shopping
akili,
kufanya nini?
umesha kujia.
Jennifer, why are you fighting King Master?
alifungua
Unaenda
Unaniambia nini?
nyumba juu hauna akili, hauna akili King Master.
kwa DM kufanya nini? Kasia.
Peleka miwa kwa
Bonga na Madiaba,
Unaenda kwa DM ya
mother-in-law,
I'm telling you.
wanaume kufanya nini?
peleka.
Nawaambia nitawakanya move on.
Unaenda kufanya unataka
Ulitumika, unanyonga kwa siri, unapea pesa yote.
Unataka kutombe mkundu.
Si Anita alikupea
Wakati natomba
Umbwa. Mpaka jana
60,000 ukapea Cindy
mkundu
ulikuwa kwa DM ya
yote,
inakuuma na nini?
mtu mwingine hapo.
kuenda huko
Kasia hii. Na venye unaomba pesa kwa DM kama kiwete.
Kuma yako ni majimaji, sasa wacha nitombe mkundu.
amepara kila mtu.
Ukiniona mtu ushaenda kumuomba pesa.
Wacha nitombe mkundu.
Oh, nataka kwenda US.
Uliomba Coastal 10,000.
Oh, sijui nini.
Wacha
Aliomba Coastal
Oh, nisaidie.
niombe, wacha nitombe
10,000 hapa.
Oh, nisaidie.
mkundu.
Una mbele wala nyuma, maskini
Uliomba Coastal 10,000 umbwa
Sina mbele wala nyuma.
oyae.
Leteni evidence maumbwa
Uliomba Coastal
Maskini
nyinyi.
10,000.
oyae.
Uliomba Coastal 10,000.
Leteni evidence maumbwa nyinyi.
Uliomba Coastal 10,000.
Ameomba huyu.
Niko na evidence umbwa hii.
Mpaka alikuwa anadanganya anaenda US.
Eka evidence kasia. Nini unaniambia?
Alikuwa anadanganya anaenda US huyu.
Wewe unaniambia nini? Na niko na mzungu.
Anadanganya kina Snow White. Ati ameitwa ati
Mzungu na
Kiza.
utalao wapi?
Kiza kwanza na bado
unatembea kama pedestrian.
Anatembea kwa my inbox za watu wakiomba
Mzungu nani anadate
itawauma.
kiwete.
mzungu na anakaa pedestrian?
Itawauma.
Who is dating na nani pedestrian umbwa hiyo Ndochmeru?
Itawauma na bado move on. Jennifer alinitoa kwenye
Ulitoka
Nani ana
address
PSC ulienda Qatar
move on?
nimelisa.
kufanya watchman juu ya nyako.
Takataka yenye nimelisa mnani address why?
Kanyanga.
Nimekuambia tomba mama yako uzae naye umbwa.
Umbwa hii takataka. That's why ulifukuza kwina babako Ndach Meru.
Taka municipal. Ndio maana ulizaa watoto watatu ukafufuka.
Ulifukuza na babako. Babako alikufukuza.
Bibi yako si alifufuka?
Either muongee vitu nyama tuangushe.
Niambia nini? Nani ameanza wazazi? Nani askofu?
Unaambia nani wewe? Mwenye anaenda kwa mother in
Nani ameanza wazazi?
Ngojeni kidogo, Auka, you are not fair.
na miwa. Unaenda kwa
Wait, Auka, you are not fair kwa nini? Janabi anatusi King na una assume when King anampea back una mute.
Imagine.
Umoja, you are not fair, Auka.
Mali safi.
Nimewamute wote.
Mali safi.
Ana mute kila mtu.
Janabi anaweza kutusi nani na Kijaluo saa ngapi wewe Janabi?
Ana mute kila mtu Malisafi nikome pia.
Sikiza mali safi.
Si ana mute kila mtu.
Mali safi.
Kanyanganeni.
Mali safi.
Eh.
Twende podium.
Hata saa hii ni usiku nani?
Muendeni huko podium bwana.
Kesho tunaenda podium kesho.
Me I don't care.
So,
Hakuna podium.
Malisafi. Watu wanapigania nini?
Podium ni kwa askofu na hakuna kukimbia vita.
Kama sio hapa hakuna podium. Hatutakuja huko podium, tupatane hapa umbwa hii.
Malisafi chai ya jana ya Kish ni Kimasta aliiforce kuja hapo na huo msichana. Kimasta ni mtu ametumia mpaka huyo Kish picha zangu.
The most intelligent people.
Nilikuwa nimelewa nikakuja kulia kwa TikTok.
KRA will be knocking you.
Akimwambia amemtukana mpaka akamwambia aendelee kunilea nitumie pesa zake vibaya. Huyu mwanaume you are so bitter motherfucking bitch. Uache na maisha yangu, mimi ndo nataka.
Na Jennifer, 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 nani King Master kudate?
Mimi hata sikujui, sikutambui, sikutaki kwa maisha yangu. Ala, unaenda kwa wanaume ukiwa DM wa kazi gani? Hadi saa hii kuna mwenye ame DM. As I am talking kuna mwenye ame DM. Ali DM juzi. Unaniambia nini wewe pia?
Na King Master ni ex yako, so mkwe tu na peace.
Oh, mapenzi
Simujui ex wa wapi? Simujui.
nampenda.
Sijawahi kuwa na ex broke. Hata unajua I don't date broke men. Unajua hivyo. Sijawahi.
Au karusi tuna ama tuna?
King Master wamesema ati hakuna harusi ati
Sasa wanawake wenye wanaandika hapa kaswende kaswende na makuma zenyu zio ndio zimeungua, siruari zenyu ni katikati ya ngoza zenyu ni green, na mnaandika hapa makaswende makaswende na
Waandike, kwani wataandika ni copy paste hapa? Akienda kuambia akienda
Tunayo, harusi
kuma yenyu ndio ziko
kupeana chai yangu akisema ati
tunayo.
mayelo.
nimebaiwa mpaka shamba, ilikuwa inamkera mpaka ikamuuma mpaka ikabidi aende kwa mali safi.
Jennifer Nyakwar hello, harusi tunayo, harusi tunayo.
Ilimuuma mpaka ikamkera mpaka ikabidi aende kwa mali safi kwenda kufungua chai yenye ina miguu wala mikono.
Hata nilikuwa naomba personal pesa umbwa hii.
Nani mwenye anaumwa hapo kati ya mimi na yeye?
Ndaki.
Kama mimi muniache, niko na maisha yangu. Hala? Na nikibaiwa mpaka hiyo gari, hakuna mahali mtu amekuja kucomplain hapa nimeibia mtu pesa.
Sasa unafikiria ukiniita nyanya inaniuma? Nyanya ameomoka na wewe umekwama na kuma kwa siruari, umezaa watoto 10 nyumba ya mama yako.
Yaani mimi nimeomoka, nimejengea mama yangu. Nimejengea mama yangu na nyumba imesimama.
Unaniita nyanya mwenye anasomesha watoto wake.
Mwenye naongea hata hana mahali kwa kulala. Anapeleka wanawake kwa nyumbani wanalala kwa lodging.
Wewe umezaa kwenyu na unatu address mwanamke amenona hadi shingo takataka. Munaita watu kaswende na katikati ya siruari zenyu ni yellow. Wanawake wanajikuna makuma mabrok, mnatombwa na 200 bob.
Kazi yako ni kuDM watu kila siku kwa inbox kuambia venye mimi ni malaya.
Mnatuambia nini hapa kwa comment section?
Hiyo umalaya ndio wanaonanga kwangu, hiyo umalaya.
Mnatuambia hapa ni venye hamwezi kuja TikTok na masura. Mtu amezaa kwa watoto 20 anatu address. Unapeleka kuma kutombwa na bicycle. Una address wa mama wanajia drive wakienda kutombwa kuma ya mama zenyu.
Heri utombe na wanaume even 20 na umeinvest. King ametomba wa mama sijia 1000 hata nao wa baiskeli umbwa hii. Na ameparara aende achukue mtoto wake kwa Nyarjon. Not many.
Umemaliza?
Tumemaliza eti harusi ninayo and is a private one. Thank you.
Kwani chai imeisha? Hey, leo najisikia, jana sikuwa na nguvu usiku, bado wapo.
Ame drop, ameacha bibi. Amepelekea bi mtoto miwa.
Mwanaume ana mbele wala nyuma, kazi yake ni kushinda kila siku amenitukana, amenitukana, amenitukana kwa TikTok 24/7. Una mbele hata huwezi lisha mpaka watu hata wiki moja. Enda uni address kwa live yako Mother Beach. Sia. Na viewers wako 10.
Heri Heri ukuwe na dream ya TX lakini uko na Demio ama Vitz kama Jennifer. Sasa we unaota TX na hata una wa baiskeli. Ukipewa 290
Unatoka hapo unaenda kutafutia mtu chai ya iko. Just because alikutoka na alikuwa anakusaidia.
Ukipenda
Hiyo ndio inauma.
Simba Jike alimpea Simba Jike alimpea Simba Jike
Hiyo ndio inauma. Huyo mwanaume alikuwa anamlipia mpaka rent. Aliacha kumlipia ndio maana inamuuma.
Simba Jike alimpea Simba Simba Jike Simba Jike alimpea 290,000 akaenda kuandika jina ya CCA Mombasa.
Inamuuma. Na bado kuuma kijana.
Tuongee kata wachi ndega.
Tek manade no.
Sahi hakuna mwenye anajui kuchamba. Kila mtu nitakuchamba mpaka udrop. Si amedrop ameacha bibi. My lord. Anyway, au Askofu tuonaneni kwa harusi.
Bibi.
Harusi tunayo. Thank you. Have a good night.
Haya. Idi.
Auka ni aje?
Uko fiti ukoaje?
We, hey, we, aki wanaume au wanaume. We, those men. We, surely. Wamenistua.
Ni noma.
Hao ni wanaume ama ni wanawake? Eh? Mpaka wazazi wanatukanwa huko. Hey, hey. Mpaka we, it is very wrong. Eh?
Nyasaye pango.
We, oh,
Uboregita.
we, wataki matisi zao.
Leo haujafungua kibanda.
Kibanda yangu iko on.
Eh?
Sasa unajua? Hmm?
Kibanda ni 24/7.
Kibanda sasa hii ni backup, hii ndio ya kuzurura.
Mm.
Hii ndio inakuja inachukua nini information. Inasema kwa uka leo kulikuwa na wamama wanapigana.
Ndio ukachia yako na Amy leo. Sasa mimi ni mtu wa kutishu. Like are you guys even for real? Mimi.
Sasa hivi sema kwani mmesikia uka akiongea?
Unajua idea watu wanadhaningi mimi ni wale wenye wanaweza kuja mimi nimetrigger kiufalafa. Mimi.
Hi Cheryl.
Mm.
Hi, Dee.
Hi dem msupu.
How are you?
Cheryl, nilikuja Kenya kukataa kukutana na mimi.
Auka,
Mm.
unataka niongee ama niache tuongee nyuma ya tent?
Kuhusu nini?
Ongea tu. Ongea tu hapa.
Ni kitu private.
Sasa mnimpe.
Sasa ni kitu private unamuuliza kama muongee naye hapa. Surely.
Namuuliza juu imetokea online.
Eh, na sasa si kama imetokea wala inamaanisha ni public.
Tu sema, unaogopa nini? Sema. Mm.
Eti ongea.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.